Ewana, karibu na jina langu naitwa Jebson Paul, na leo nimekuja kujibu swali ambalo umeliona hapo ambalo linasema, je, wajua kuhusu rais aliyekatwa masikio na sehemu zake za siri? Basi leo tutakuwa tukimzungumzia huyu. Jina langu naitwa Jebson Paul, karibu. Anaitwa Samuel Doe kutoka Liberia. Alifanya mapinduzi kwa rais aliyekuwepo akiwaahidi wananchi kwamba nchi yake itakuwa ni nchi ya asali na maziwa. Raia walimshangilia sana rais wao aliyekuwa anaitwa Samuel Doe. Samuel Doe alipoingia tu madarakani, kitu cha kwanza akaanza kupambana na mawaziri wa awamu iliyomtangulia. Akawakusanya mawaziri wote akawapeleka ufukweni, akawavua nguo zote, kila mmoja akamwegesha kwenye mti wake, akawapiga risasi wote, huku raia wakimshuhudia. Katika mauaji hao ya mawaziri, waziri aliyepona ni Ellen Johnson aliyekuwa waziri wa fedha. Samuel Doe kama kawaida, muda wote alikuwa akichungulia hazina au chungu cha fedha, hivyo kulilazimisha Ellen Johnson alipoti kila siku Ikulu kupanga matumizi. Samuel Doe aliamua kupendelea kabila lake kwenye uongozi, haijalishi mtu wa kabila lake amesoma au la. Doe na watu wa kabila lake walikula bata na kudharau mamilioni ya Waliberia. Kuna muda Samuel Doe alianza kukufuru kwa mauaji aliyokuwa akiyafanya kwa kila mtu aliyehisi ni mpinzani wake. Alifika muda akatamka, Mungu hawezi kumpa mtu kazi asiyoiweza, akimaanisha mauaji anayoyafanya ni halali kabisa. Nyuma ya Samuel Doe walikuwepo watu waliokuwa wanamwambia tupo nyuma yako. Mmoja wapo ni Prince Johnson aliyekuja kumsaliti baadaye. Mambo ya Samuel Doe ni mengi, lakini basi leo naomba nihitimishe hapa. Basi mwisho wake ilikuwaje? Basi mwisho wake Prince Johnson, rafiki mkubwa wa Doe, aliingia msituni na kuja kupindua nchi. Alichomfanyia Doe ili atoe pesa alikoficha, alifanya yafuatayo. Alimkata Doe masikio yote mwilini. Ona. Alimkata Doe masikio yote mawili, lakini Doe hakutoa pesa. Alimkata vidole vyote, Doe hakuonyesha pesa. Akamkata uume, Doe hakuonyesha pesa. Alimburuza mtaani hadi kifo na Doe hakutoa pesa. Mwisho wake Doe alifariki dunia, na hapo ndipo ilipokuwa mwisho. Basi kwa leo sina la ziada. Basi karibu, na nahitaji komenti yako zaidi. Pia usisahau kusubscribe. Asante.